Ambaye alikuwa akinishirikisha vitu vyake vingi nikimshauri.
Semele aboni boni banganga bakolela ndoki
Kwa hata kuna baadhi ya vitu naviona hapa nimemwambia weka hiki, fanya hiki, iwe hivi, kuanzia landscape hiyo hapo.
moto ende mokolo ya bandoki bakalaka nzambe songo itaki bakonola nzoto bapeli makambo.
Hizi majani tuliyaweka na nini. Kwa hivyo mimi ni mtu ambaye nina furaha sana kuona jambo lake limetimia.
Nalili mama, nalili papa,
Yeah.
Ulikuwa na siku moja ushawahi kuwaza kuinvest kama kilichofanyika hapa?
we nalili mama, nalili papa, papa lolo, papa
Kwa yeye au kwangu?
Kwako wewe ulishawahi kutamani kuinvest kama hichi alichokifanya hapa?
lolo ye, baboki wapi, papa lolo ye, baboki wapi.
Yeah, Suzy anajua kwamba mimi dream yangu kuwa na ukumbi mkubwa unaoingiza zaidi ya watu 5,000. Anajua plani yangu.
Cheza muziki we, ale selebuka, selebu, selebuka, selebu, paka chini we, selebu, ale selebuka, selebu, hey.
Na mimi ndio niliyemsupport Suzana kwamba dada anataka kuwa MC naweza, nikaanza kumpeleka kwenye event ndogo ndogo, event kubwa za wasanii wenzangu, event za Dina Marios, nikaa nampeleka, naambia jamani, mdogo wangu mpeni nafasi aonyeshe kile ambacho alichonacho.
Papa lolo ye, baboki wapi, papa lolo ye.
Kwa hiyo mimi nilimwamini
The Shamton Band niko hapa, bado tupo, tusiondoke.
Suzana mapema.
MC Suzy ni rafiki yako wa karibu sana,
We, simale,
Ni mdogo wangu.
ni mdogo wako. Tukisema tuzungumzie marafiki wake wa karibu sana, tutamzungumzia Shilole.
hey. Wote tunacheza, tunacheza we, hey.
MC Suzy ni mtu aina gani? Maana wewe nadhani unamfahamu kidogo kuliko sisi.
Sim kukudekeza kama mtoto, furaha furahia, ghafla geuka moto, machozi unalia, mwembamba munene, uwe na pesa kama Dangote, penzi lijali umasikini, laweza penda mtu yoyote, penzi sosomo au kasome kwa kitabu.
Suzana ni mtu ambaye anapenda kufanya kitu, akiamua kushikilia kitu lazima akimalize. Na hizo guts amezitoa kutoka kwangu. Mimi nikitaka jambo lazima litimie, ni kesho asubuhi tunaongea kitu kingine. Kwa hivyo ana guts ya kushikilia kitu kwamba kama kitu hiki nataka kiwe hivi basi na kinakuwa. Haogopi na anapenda kujifunza sana.
Penzi imefanya Harmonize ya mfuko Mwarabu.
Shishi Food sasa hivi imekuwa ni brandi kubwa.
Hey, penzi yoyoyo alimileta kwa wanangu vita, siku hizi siwaoni, naishi ya kuwa lady Easter hivyo sekupenda achana naye, ekupenda pendana naye.
Umeinspire wanawake wenzako kufanya biashara ya chakula kwa ukubwa na nini. Hicho ni moja kati ya kitu ambacho unajivunia sasa hivi. Watu wanatamani kuona Shilole anafanya kitu kingine tofauti, awe kama mfano kwa wanawake wengine, awafungulie kama njia za kimawazo.
Mambo sasa ya nyumba ndani, hebu cheza ufurahi, kama sombi limekolea asa.
Waendelee kunifuatilia, nitawastaajabisha kuwaonyesha kwamba mwanamke anaweza kufanya kitu chochote kwenye jamii na kikapokelewa vizuri.
Hey, hebu pinda ogo pinda mugongo aya inama. Hey, hebu pinda mugongo abasi pinda mugongo inama.
Na vitu vingine havihitaji elimu sana, ni mahesabu tu.
Hey, hebu pinda mugongo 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 aya inama.
Kwa hivyo nataka waweze, nitakachoenda kutokea hapo baadaye na kiwafanye na wenyewe wasiogope, waweze kufanya, waendelee kuwa, yani niendelee kuwa role model wao kwenye vitu vingi.
Sema hebu pinda tujula mui manakana ya peko babiju bakalema katema tete beautiful. Mawili kawapi bebe nanga zote Suzele kawapi shelina
Nitawashangaza kwenye vitu vingi sana. Yes.
Wadokeze hata kidogo, labda ni kitu gani ambacho Shishi atakuja atashangaza watu.
nganzale
Hapana, tuwaacha kwenye bracket, ila lengo ni kwamba nawatia moyo wasiogope kufanya kitu.
olobelanga shete sima baloba bapeka o baloba bapeka o nga kolembete baloba bapeka o baloba bapeka o nga kolembete shelinangaza kitoko shelinangaza.
Kama wanataka kufanya wafanye, wasiogope kwamba fulani atanichukuliaje, hii itakuwa imekaaje. Hapana. Kwa hiyo watoto wa kike wana nafasi kubwa sana za kufanya chochote.